Kwa sasa hivi inaingia kwenye aina mpya kabisa ya kiuchumi. Bomba la mafuta linakuja, bandari itakuwa bize sana, wafanyabiashara wataongezeka hapa. Lazima inakuja na vitu vyake, maana si bomba la mafuta tu, bali inakuja bomba la mafuta na shughuli zingine zinazohusiana na bomba la mafuta. Itatakiwa mahoteli, itatakiwa wafanyakazi wengi, watatakiwa watu wafungue biashara zingine. Sasa hao wote hao kama alivyosema, utajikuta sasa ni watu ambao wanahitajiwa pia wawekewe viwezeshi vya kufanya kazi, na kimojawapo ni usafiri wa haraka. Watakwenda vipi Uganda, watakwenda vipi Dar es Salaam, watakwenda vipi Dodoma, watakwenda vipi Kilimanjaro, Nairobi.
Nairobi.
Na hizo tunasema ni shughuli tu za kikazi, lakini kuna shughuli pia za wao recreation, za starehe, kupumzika, watu wanafanya kazi. Alikuwa ananiambia kuhusu mbuga ya Mkomazi ambako anasema ni mbuga pekee ambayo una uwezo wa kuona faru. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na ukiangalia kwa kweli hata Tanzania tumejitahidi sana hizi sehemu ambazo tunaona tunaweza zikaunganika na usafiri wa anga hasa utalii, kuhakikisha kwa kweli tumeziunga kwetu.
Sisi tunataka kuwa stop over. Nilipojenga hoja kule nyuma miaka 4 5 iliyopita ya Musoma, alinielewa. Nilipoanza kujenga hoja akasema basi fanya hivi. Katika ramani, katika ratiba zako, hebu twende tukaangalie pale sisi kama Air Tanzania ni kitu gani tutahitaji ili tuweze kuifanya airport ya Tanga iweze kupokea mahitaji ya kuwa na ndege hizo ambazo wanazo wao. Ni waombe Air Tanzania kwa sababu wao sasa ndio watakuwa wanaitwa operators, watakuwa ni watumiaji wakubwa wa airport hii tukifikia lengo hilo. Na lengo hilo maana yake ni kwamba sasa hivi uwanja una mita 1250 ili uwanja uwe ni uwanja comfortable kwa ajili ya kutua Bombardier, na sisi hapa tuko kwenye usawa wa bahari, tukipata mita 1700 hatuko vibaya. Kwa hiyo ndugu Matindi, sisi hapa tumejenga hoja serikalini ya kwenda kilomita mita 100 upande ule kule chini mashariki na mita 400 magharibi kwenda kule chini, na nafasi ipo kama nilivyokuambia, ukija utathibitisha kwamba nafasi kweli ipo. Na hapa tuna ile runway ya ziada ambayo ni ya majani, ambayo nao tunasema ikichongwa kwa daraja la changarawe itakuwa mzuri, wakati huku kuna lami. Lakini lengo letu kusema kweli ni tamaa yangu mimi, Mungu akinijalia kuwa na uhai na ikimpendeza Mheshimiwa mama yetu Rais Samia, niendelee kuwa Tanga hapa na nione airport ya Tanga ikihudumiwa na Air Tanzania.
Kitajengwa. Tunafanya rehabilitation and upgrading of Tanga Airport kutoka mita 1250 kwenda 1680 mpaka 1700. Kwa hiyo ndege kubwa size ya kati zitatua, traffic itaongezeka kwa sababu kama Bombardier Q400 inabeba abiria 80. Kwa hiyo mnaweza mkaona kutoka abiria kwenye caravan abiria 12 na kadhalika mpaka abiria 80. Kwa hiyo kwa sisi Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania ni kwetu kuna kitu kinaitwa aeronautical charges. Tutapata mapato kwa trafiki kuongezeka kwenye kiwanja chetu.